Watoto hata kama unaona wana maisha bado hayajakaa vizuri, kama pilot anatafuta mahali pa kurent, ujue, lakini bado wanakuja kanisani. Mimi namtukuza Mungu, bado tunawaona kanisani. Basi nimalizie. Hebu njooni vijana tuwaombee. Yaani nilienda mbali sana. Njooni vijana kuanzia miaka 18 mpaka 45, dakika chache niombe kwa ajili yenu. Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Njooni 18 mpaka 45. Njoo, bado kijana. Hebu usitulia kidogo nani? Pastor. Watu wana saikolojia wanasema miaka 45 ndio mwisho wa kutafuta. Waongo. 45 ndio umri wa kutafuta kwa maarifa, sio kwa nguvu. Ndio maana mganga kienyeji yawi mzee. Hakuna mganga kienyeji kijana, wote wazee. Amen. Anatumia akili kutafuta fedha. 45 ndio umri wa kutafuta. Mchungaji Nzogere na wachungaji, njoni tuwaombee hao. Yaani mimi sina cha kuwapa, mimi nawaombea tu rafiki zangu. Mambo yenu yanyooke, msonge mbele kwa sina cha kuwapa. Kama hakuna nini usipige magoti mpaka useme hamalizi tu maombi. Mwisho utahama kwenye maombi. Kama hakuna mtu usipige friend, simama tu. Usije mwisho ukasema hamalizi tu. Mimi naumia. Njooni tuwaombee wachungaji, njooni tuwaombee hao. Na kina mama naomba msimame. Nyosheni mikono tuwaombee watoto wenu hawa wanaopita kwenye ndoa. Mungu awasaidie, wasiliache kanisa. Hiki ndio kizazi kinachopanda kanisa huku Marekani. Hiki nawaona kila wakati, namtukuza Mungu sana sana. Yuko yule pale mdogo kabisa yule yuko kanisani, yule anakuja tu ananibariki sana, mnanibariki sana. Eric, njoo rafiki, njoo sogea hapa tuombe. Okay. Hawa tusiwalaumu, tuwaombee sana. Amen, tuwaombee Mungu awafinyange hawa. Hiyo injili iliyohubiriwa hapa tuzae matunda hawa. Hata matunda yenyewe saizi kama yanaisha. Umri hata shetani hanitaki. Angetangaza tangazo la kazi, mie simo huyu. Siwezi kukaba mtu mimi. Labda mimi kesi yangu sasa ya mashamba nyumbani, gombania mipaka. Kwa hiyo hawa ndio tuwaombe. Njoo mchungaji Nzogere rafiki yangu. Ngoja tunaonyesha mikono tuwaombee. Mliooa mtulie pamoja. Mlioolewa mtulie wapendwa. Mnaotafuta wanawake macho yenu yaoshwe. Muoane humo humo mnavyopiga step pamoja. Unakwenda kubeba mtu umjui humo humo. Amen. Mnaosoma mmalize. Mungu awafinyange. Muonekano wenu alituhubiri pale, muonekano wenu uonekane watoto wa Mungu. Amen. Tunawaombea mema wapendwa. Nabarikiwa sana. Ninapoteza muda lakini kweli nimebarikiwa sana. Sana. Ila nikija na wakuta nawaona kanisani sana, nawaombea hapa, nitaendelea kuwaombea. Nyie ndio mtakaoleta watu kanisani. Amen. Vijana kuwapata kanisani unawapata wapi hawa? Vijana wote wazuri, handsome boy, beautiful girl. Mnawapata wapi? Wananengua. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa, e Mungu, ambao umewapa wazazi kama zawadi. Watoto si mpango wa mwanadamu. Wako matajiri hawana watoto, madaktari bingwa wanawake na watoto hawana watoto. Wapo wachungaji, mitume na manabii wanaomba ishara inaonekana, hawana watoto. Wapo matajiri, maprofesa hawana watoto. E Mungu wa mbingu na nchi, tumelisikia neno lako e Bwana, ambalo umemtuma mchungaji wako aseme na maisha yetu, aseme na watoto wetu e Bwana, aseme na sisi. Walipozaliwa watoto wao, wazazi wao walipiga vigelegele. Wakati mwingine hakuna vigelegele, kuna machozi na maumivu. Wahurumie vijana hawa katika kila changamoto ya maisha. Umewapa muda e Mungu wa mbingu na nchi, kama ulivyotupa nafasi tena, tusaidie kuzaa matunda. Tusaidie e Bwana kukutumikia, kuwaleta wengine kwa Yesu katika jina la Yesu. Na mimi nasimama kama mtumishi wako, ninakushukuru kwa ajili ya vijana hawa. Wasamehe na kila jambo la ujanani, e Mungu wa mbingu na nchi. Wape moyo mkuu wa kutokurudi nyuma na kukata tamaa. Kuna mambo ya kuvunja moyo kama vijana. Baba, wainue, walipe sawasawa na huduma yao, wasijute kwa ajili ya karama hii ya utumishi katika jina la Yesu. Wafurahishe wazazi wao, wakutukuze Mungu kwa ajili yao. Hawakuja hawa kanisani kwa bahati mbaya, wamekuja wakutane na Yesu. Inabomoa kila madhabahu ya maangamizi juu yao, kila roho ya kuangamia, roho za kurithi za ukoo kizazi cha tatu na cha nne, toka, achia kwa jina la Yesu. Na kila maroho ya mateso na mafarakano na magomvi juu yao, Wabariki waliooa Bwana, walioolewa na wanahitaji kuoa na kuolewa. Wabariki kazi, wanaotafuta green card ya Mungu wabariki, usiwaache. Wahurumie wazazi wao na wahurumie wenyewe. Shetani asiwaangamize katika jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ninawanyang'anya kwenye kila roho ya maangamizi kwa jina la Yesu. Wape roho ya uchaji na roho ya matunda, wakuzalie matunda Yesu mwana wa Mungu. Wakufurahishe Mungu na wazazi wao. Yesu usiwaache. Yesu usiwaache. Walipe sawasawa na huduma na kazi yao. Wengine wametajwa kwa majina na mchungaji na wengine hawajatajwa. Wote wanakutumikia Mungu na wote tunawaleta kwenye madhabahu yako Yesu mwana wa Mungu. Hakuna kuchoka. Kupitia vijana hawa, hii ni chachu ya kanisa hili kusonga mbele. Hakuna kurudi nyuma. Ninawatenga na kila uchafu wa kila namna katika jina la Yesu. Ninawatakasa kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu waombee. Ninakushukuru kwa ajili yao. Ninakushukuru kwa ajili yao. Ninakushukuru kwa ajili yao katika jina la Yesu na kwa ajili ya wazazi wao. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mungu awabariki rafiki zangu. Naomba msimame, mpokee baraka hizi, muishi maisha marefu zaidi ya kwangu.